Haya, kutokana na muda wa mkurugenzi wa COSTECH Dr. Amos Nungu, kibiashara zaidi itafuata baadaye.
Sawa.
Lakini tuendelea kuwepo naye Dr. Amos Nungu hapa, mkurugenzi mkuu kutoka COSTECH ambaye ni
Mkurugenzi mkuu.
commission. Jamani, ni tume.
Yeah, tume.
Kwa nimetafuta Kiswahili chake nimekosa. Kwa nini nakuwa na lack maneno ya Kiswahili?
Inabidi tukutazame vizuri, labda lugha ya Kiswahili kidogo inakusumbua.
Ni shida kidogo.
Tumerejea tena na mkurugenzi na amezungumza mambo kadhaa hapa. Kabla tujaenda kusikiza taarifa habari, alikuwa anajibu kuhusiana na mafanikio yao kwenye eneo la mabinti na kimsingi ameeleza jinsi ambavyo wao wamefanya, lakini pia mkurugenzi, eneo la usimamizi wa tafiti ni moja kati ya eneo ambalo nyinyi mnajivunia kama mafanikio, lakini pia ni moja kati ya jukumu lenu. Natamani kufahamu pia, na bila shaka hata msikilizaji anatamani kufahamu utekelezaji wake ukoje au uratibu wake ukoje, na hasa kwa watafiti wachanga.
Yeah, tunapokuja kwenye utafiti iko pande mbili. Upande mmoja huwa tunasimamia, tunaratibu kuandaa ile vipaumbele vya kitaifa.
Sawa.
Kwa hiyo tunaratibu, ni majukumu yetu hayo, na huwa ni shirikishi. Kwa hiyo watu tunashirikisha taasisi zote, vyuo vikuu na taasisi za utafiti, tunaandaa ile vipaumbele. Tofauti na hapo, zile sasa fedha zinazopatikana huwa tunatangaza kusudi tunatoa, tunasemaje, tunatoa mialiko kwa watafiti kuomba zile fedha kwa ajili ya kufanya utafiti. Sasa iko namna mbili. Upande mmoja watu tunafanya, tunasema ni ushindani. Kwa tunaandika, tunaita machapisho, watu wanaomba, wanapata. Sasa ile ina, of course, umesema watafiti wachanga. Kwa sababu ile tukiomba huwa tunaangalia nini uwezo. Sasa kama tuseme kuna kipindupindu Mvomero, unatafuta kutatua tatizo, then unaangalia nani mwenye uwezo.
Ndio.
Nani mwenye uwezo wa kutatua. Kwa inawezekana wachanga wasipate nafasi hiyo. Lakini upande wa pili huwa tuna zile tunasema ni commissioned research. Kwa mfano na ni kilimo cha chikichi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotangaza tu kwa maana kwamba chikichi ni zao mkakati inabidi ilimwe. Mara moja Wizara ya Kilimo walituandikia COSTECH kwamba tunaomba fedha ya kwanza kwa kwenda kuanzia kufanya utafiti hapa. Kwa ile tunasema ni commissioned research, ile haina kutangaza. Mnaangalia taasisi ipi yenye uwezo, mnaipa fedha inakwenda kufanya. Sasa upande wa pili kwa hawa watafiti wachanga huwa tunafanya mafunzo kila mwaka, tunatafuta watafiti wazoefu ambao wameshatafiti sana, wana rekodi, tunawakutanisha na hawa wachanga kusudi waweze kuwafunda, kuwalea. Na mara nyingi huwa tunalenga tayari, labda kuna ombi sehemu, kuna call for proposal. Kwa hiyo tunapowafunda pia wanatoka na maandiko ya kusubmit sehemu fulani. Kwa hiyo tunawafikia kwa njia hiyo. Lakini mwisho huwa tunapotangaza zile call for proposal, huwa tunashauri kwa maana kwamba watafiti wazoefu kwenye timu waweke na watafiti wachanga. Kwa hiyo tunafanya kwa pamoja.
Okay, sawa.
Dokta, mimi na hongereni kwanza kwenye masuala ya utafiti. Mimi nitamani kufahamu kwenye ubunifu.
Naam.
Imekuwepo changamoto kwa muda mrefu. Vijana si kwamba wa Kitanzania hawabuni. Tumekuwa tukisikia watu wakitengeneza redio wenyewe kwa uelewa wao, wakibuni hivyo mitambo, sijui ya kuchapisha kwa ujuzi wao binafsi. Wamekuwa wakitambulika, kwa bahati mbaya wachache kati yao wanatambulika na wanapata zawadi hizo. Huyu kashinda hii.
Wengine mwendelezo kutokea pale pia unakuwaga mgumu, akishatambulika akipata zawadi biashara imekwisha.
Ndio hicho. Na, yes, nilichokuwa nataka kufahamu mikakati yenu ikoje kuhakikisha hao vijana wabunifu mbali na kupata sifa kwenye jamii, huyu ndio mbunifu wa kwanza Tanzania kutengeneza redio.
They are not commercial.
Wao mnawasaidiaje kuwaunganisha sasa na mabenki ili wa improve, tusikie mbunifu mmoja ambaye alitokea COSTECH sasa hivi ni mmiliki wa kiwanda kwa mfano cha magari.
Nashukuru kwa hilo swali. Kwa mfano, mbunifu zaidi ya mmoja, sio mmoja, ambaye anatokea COSTECH. Sasa hivi ni mmiliki wa kiwanda cha mbolea na ndo ana sustain ile supply chain ya mbolea kule nani kwenye parachichi. Kama tu COSTECH ni vijana wana Hakika Fertilizer.
Okay.
Wote ni wa COSTECH.
Okay.
Kwa hiyo wapo. Yeah, sasa iko namna hii kwenye ubunifu huwa kuna stage kama tano.
Ya kwanza huwa wanaita Kiingereza wanasema ni pre-seed, yani ile kama wazo. Na ndio maana pale COSTECH tuna ile ukumbi wa ubunifu, ule ni kwa ajili ya kulea mawazo. Wazo likishakuwa kwamba hili wazo linawezekana, ndio wanakwenda kwenye ile atamizi na kuendelea hapo kwenda mbele. Sasa serikali cha kwanza inaweka mazingira wezeshi. Ndio kazi yake ya kwanza kabisa. Kwa sababu tukisema serikali iweze kufanya kila kitu, ndio maana tunasema ifanye kazi na sekta binafsi. Yeah. Sasa hawa vijana mazingira wezeshi tunayaweka kwanza kwa kusanya, kuwafikia kupitia Makisatu kama nilivyosema, kupitia kumbi za bunifu, lakini pia sasa waje na mawazo yao hayo, alafu yachujwe. Nikupe mfano, kuna vijana wengi wanakuja na mawazo mazuri sana, lakini yale mawazo, ubunifu mwisho wake ni nini? Tunasema ubunifu wenye tija ni demand na supply. Kwa maana ule ubunifu lazima kuwe na mnunuzi wa upande wa pili. Kama hamna mnunuzi, ina maana ni kizuri kwa ajili ya maonyesho, lakini hakina tija kwa ajili ya kubadili maisha ya mtu.
Yeah. Okay. Yeah, sure.
Nikupe mfano mwepesi kabisa katika hilo, alafu nije kujibu swali lako. Kuna huyu mbunifu yupo kule Songwe, Adam Kinyaia, alibuni helikopta. Watu walifurahi sana, ni ubunifu mzuri. Lakini tuje upande wa pili, ule ni ubunifu, helikopta sipo. Kwa hiyo kathubutu, ule ni utundu, sio ubunifu. Kwamba kama wengine wanafanya na mimi ngoja nifanye, lakini kitu ni kile kile, ni helikopta. Tuje kwenye ubunifu kwamba kitu gani kipi ulichokiingiza hapo, hakipo.
Ya ubunifu na subiri kwanza Mansur, kuna tofauti kati ya ubunifu na
Lakini ngoja. Ubunifu na utundu.
Na utundu,
utundu.
Lakini sawa, we agree vyovyote vile iwavyo, kwa sababu sisi tunaheshimu, kwa sababu ni kazi za sanaa zote, huo utundu, huo ubunifu ni kazi ambayo inatokana na sanaa ya mtu kichwani.
Yes. Yeah.
And exactly mna appreciate kwamba hiyo ni science. Inaendelezwaje kutokea hapo? Yaani baada ya kuwa yes amebuni helicopter then
Ndo nilikuwa nakuja hapo.
Anakuja huko sawa.
Nilikuwa nakuja hapo. Ndio maana nikachukua mfano huo wa yule Kinyaia, sawa? Amekuja na ile helikopta.
Sawa.
Kwa hiyo tulifurahi sana wa Tanzania kwa maana sisi tunaweza. Sawa. Swali linakuja sasa, tuje kwenda anaendelezwaje? Kwa maana ya kwamba taratibu za kutengeneza helikopta mpaka kuuza zikoje? Sawa. Zile standard. Sawa. Kesho Kenya waseme tunanunua helikopta kutoka kutoka Tanzania, zikoje? Hivyo kwenda kwenye zile standard kidogo ni changamoto. Toothpick Kenya atengeneze. Utengeneze helikopta ambayo mataifa yaweze kukubali ile nani safety, usalama wa kununua. Sawa. Kwa hiyo Kenya tulimchukua tukampeleka wapi? Nyumbu, shirika la serikali la wataalamu mainjinia wenye utundu kama wa kwake. Kwamba hebu nenda kaa na wale kidogo wiki moja, ujifunze kidogo na kuona, utumie kipaji chako hicho hicho kuja na bunifu ambazo sasa zinakwenda moja kwa moja kujibu matatizo ya Tanzania ya leo. Kwa sababu hii uliofanya ni ya miaka ijayo huko mbele. Tungetamani tufikie huko, lakini leo tunafanyaje? Yule bwana alikwenda kule akakaa nao, baadaye akaja akatengeneza mashine ambayo unasema ni mtambo, unasema anasemaje kwamba ni mashine nne katika moja. Kwa ambayo ni gari la kuvuta nini mazao toka shambani. Kwa akienda shambani na ile mashine yake kule, anakwenda anafunga pampu, anamwagilia kutumia gari lake hilo, anamwagilia.
Okay.
Akimaliza akivuna mazao, mahindi, maharage nini, yani maharage anaweza akapura, si ndio? Pale pale. Zamani tulikuwa tunaponda kwa nini, si ndio? Ile mashine inafanya kazi, mahindi anapukuchua, alafu anasaga, anapaki, anafunga, anakuja kutoka shambani na unga tayari. Mashine ile moja na vitu kama hivyo. Ile mwaka 2019 aliingia Makisatu kwa mara ya kwanza. Sawa. Alafu tukasema kwa sababu ana utundu ule, kwa hiyo serikali ikawekeza kule pale pale aliko Songwe kule. Of course serikali ya mkoa ilimpa kiwanja. Serikali kupitia COSTECH tulimnunulia vifaa, tuliweka pale milioni 99 pale kwenye ile nani, kwenye gereji yake ile, kusudi kuendeleza huo utundu wake, lakini pia kuipa fursa vijana wengine kwenda kujifunza pale. Kwa hiyo kwa mfano mmoja ambao ni live kwamba tunaendelezaje.
Okay.
Lakini nimekupa Hakika Fertilizer ni mfano mwingine kwa maana ya kwamba wale vijana ya walipita COSTECH wakaja pale wakawa kwenye atamizi yetu ile, wakatanua pale, wakapewa pia fursa. Nafahamu ukiwa COSTECH hata kama usipewa pesa, lakini ile jina la serikali akikutambulisha sehemu, wanakwenda kupokea vizuri. Kwa ndio maana nakwambia sasa hivi wao mbolea yao ile Wanauza, I mean, wanahudumia ile nini zao la parachichi kiasi kwamba inaweza ikauzwa nje ya nchi bila shida, kwa sababu ni organic mbolea yao.
Okay.
Huo ni mfano tu mwepesi ambao nimekupatia.
Sawa.
Sasa sasa kujibu.
Kujibu sasa swali lake. Ehe.
Yeah. Sasa serikali kama nilivyosema inatoa fedha nyingi sana kwenye hawa wabunifu, lakini tunatoa fedha kwenye mawazo hayo. Sometimes hayo mawazo kusudi yaweze kufika sehemu kuwa na bidhaa. Sasa mtu anakuja na wazo lake zuri, anataka kufanya kitu fulani. Sasa unamsaidia mpaka ije ifike bidhaa. Sasa kishafika bidhaa, then inatakiwa sasa aje mwekezaji. Sasa hiyo tena sio serikali. Ni mnunuzi. Sasa anunue iende sokoni. Sasa wanunuzi, of course, moja kuna shida ile ya kwamba bado tuna kasumba kwamba hawa hizi za kwetu vijana hawa imani tunaendelea kujenga uwezo huo. Lakini cha pili, vijana pia kuweza kufanya ile tunasema ni mass production, kufanya kwa wingi. Sasa ile serikali ina pambele vingi. Ndio maana wao wanachokifanya, lugha rahisi wanasema wanafanya de-risking, kwamba kuondoa ile dhana kwa maana kwamba hakiwezekani. Ili wazo tulibadili iende biashara, bidhaa ionekane. Sasa baada ya hapo soko lipokee na kuendelea. Kwa changamoto ambayo tulionayo, soko letu liko changa kwa maana ya hawa wawekezaji, lakini wiki tatu zilizopita tulifungua na tulizindua na ni moja na CRDB. Ni mmoja wapo ya hayo makampuni ya Tanzania ambao benki ya sekta binafsi wanaangalia kwamba okay, serikali inafanya kazi kubwa sana. Sasa tutoe mitaji kwa hao vijana ambao tayari serikali imeshawekeza kwao. Kwa ndio maana wao kwenye programu yao Imbeju, kama mlisikiza vizuri, kwamba wamesema sisi tunawekeza kwa hao vijana ambao tayari serikali imesha wakwamua. Bidhaa yao imeonekana. Ndio maana wao wamesema kwamba wanatoa, hawataki kuita mkopo, lakini sisi tunasema ni mkopo, mkopo usiokuwa na riba. Point yao ni kwamba wanasema ni fedha kijana achukue, aendeleze biashara yake, arudishe, mwingine pia aje akope. Sasa kijana huyu ni kijana gani? Ni kijana ambaye tayari ana, tunasema sampuli kifani, ana bidhaa tayari. Sasa bidhaa inatoka wapi? Kama nilivyosema mfano wale wametoka Kisato au wapi, kwamba tayari wametoka kwenye wazo, wamekuja kwenye kifaa. Sasa kifaa alicho nacho, sasa pengine anakosa fedha ya kufanya ile mass production. Lakini benki inasema sasa tunataka hii pesa irudi kusudi kijana mwingine pia akope. Kwenye COSTECH mtaanza kwanza kuwapokea na kuwachuja, alafu baadaye mkishatuletea sisi tunaangalia ile business model yake, kwa maana kweli hii pesa italipika. Kwa hiyo sasa hivi wamesema wametenga bilioni 5 kila mwaka watakuwa wanatenga. Watafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha vijana wanapata mitaji. Sasa huu ni mtaji, sio mwega. Naam.
Sawa. Mkurugenzi, kuna elimu ambayo leo binafsi pia umenipa. Kuna siku ambayo nilikuwa napita na rafiki yangu moja ambaye yeye mimi nilikuwa namuita kama mbunifu, lakini kumbe ni mtundu. Leo nimeelewa ni mtundu. Alikuwa ni mtundu sana wa kubunibuni vitu hivyo vya staili hiyo, na tukapita pale karibu na ofisi yako. Nikawa namwambia bwana, umeshawahi kuingia hapa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakakusaidia? Akasema hamna kitu hapo. Nikamwambia kwa nini? Akasema bwana, mimi nikamwambia bwana, mimi naamini hawa watu wanasaidia sana. Lakini yeye akawa hana hiyo imani na akasema bwana, nimeshasikia story fulani. Unajua Watanzania wanapenda kusikia story. Sasa bwana, hapo ukichukua ukipeleka wazo lako, wanabeba wanalifanyia wao, mambo yanaendelea, alafu wewe unaachwa kama ulivyokuwa. Sasa kwenye hili ambalo umezungumza leo na elimu uliyotupa, ubunifu na utundu, tofauti yake, kijana au mtu ana wazo au na jambo lake anataka kuja nalo, vitu gani vya kuzingatia nyinyi ambavyo mnashauri?
Kuna pande mbili. Upande mmoja tuna haki miliki, yani ile ku protect wazo lako, si ndio? Ile ukija tunakushauri kwenda COSOTA au BRELA kusudi wazo lako ile kwanza uende ulisajili kwanza kusudi mtu mwingine asiliibe. Lakini hebu tujiulize, tuna simu ngapi duniani au hata hapa nchini? Tuna magari mangapi? Ukiangalia pointi ya msingi ni kwamba ukisema mimi na wazo langu, si ndio? Nili protect kwanza. Nikutolee mfano wa helicopter, sio wazo jipya, lipo. Kwa hiyo sometimes kijana huwa kama ana wazo, nenda sokoni moja kwa moja. Kama hilo wazo sio jipya sana, lakini kuna biashara umeona pale. Sawa. Nikupe mfano kwa maana ya kwamba tuna vijana wengi wamekuja na mawazo ya kufanya mifumo kwa ajili ya kusaidia mashuleni, kufundisha, kumanage masuala ya shule. Sasa ile kitu sio kipya.
Okay.
Au point ni kwamba wabunifu pia ni wajasiriamali, si ndio? Mjasiriamali anatatua tatizo kusudi auze apate fedha. Sasa wote tuna macho, wote tunaishi kwenye jamii ile ile. Kila mtu ameona kuna tatizo pale. Sasa but tofauti ni kwamba wewe umekuja COSTECH kuambia nimeona kuna tatizo pale.
COSTECH anakuambia tatizo huwezi kulipatenti kwa sababu hamna kitu kipya, ila hii ni fursa kwa biashara.
Okay.
Sasa wewe wakati unang'ang'ana kuprotect, mwingine pia aliona tatizo hilo kwa sababu ni jamii ile ile. Yeye kaenda moja kwa moja sokoni. Kesho unasema nimeenda COSTECH, nimeambia umeuza idea, lakini wote mnatatua tatizo ambalo liko soko, liko kwenye jamii ile ile.
Hawajanisaidia wame. Sawa.
Kwa hiyo ndio huwa kuna shida hapo. Lakini vinginevyo vijana wote tunasaidia pande mbili, upande mmoja huwa protect yale ambayo tunaona kweli hili ni jipya kabisa, tunasaidia hata kuandika zile papers kwa ajili ya kupeleka BRELA na COSOTA, kwa sababu COSOTA na BRELA ndio wana mandate ya kusajili.
Okay.
Ila sisi tunasaidia kwenye ile nani awareness na kuandika. Lakini kwa otherwise kuwasaidia, kuwaongoza na kuwatambulisha. Kuna pande nyingine nimesahau hapo. Kuna watu wanakuja, ngoja nikupe mfano mmoja ambao sana sasa tunao mezani kwetu.
Ndio.
Mtu amekuja na ubunifu. Ana solution ya masuala ya umeme. Ana vocha za kwa ajili ya umeme.
Ndio.
Huyo mtu sisi tumemchukua, tumemtambulisha wapi? TANESCO. Kwa sababu ndo mteja. Kwa maana ya kwamba huu ubunifu ukifanikiwa, mnunuzi ni TANESCO, sio mwananchi wa kawaida wewe. TANESCO, hebu msikilize huyo. TANESCO anasema kwamba huu ubunifu ni mzuri, lakini tumeshatoka kwenye manual, tupo kwenye digital.
Tuko kwenye digital, haiwezekani.
Sisi hatuwezi kutumia.
Kwa inakuwa sio relevant.
Sio relevant.
Sasa mnawasaidiaje ambao wanakuja na ubunifu lakini wanakuja na bei ghali? Yaani wakiplace sokoni hiyo inakuwa ni bei yake haishikiki.
Okay. Ndio maana kodi papa
Kwa sababu wengine wanakwama hapo.
ni elimu. Kwa sababu kikubwa ni kwamba demand and supply. Kwa sababu kama una ubunifu mzuri, sasa tufanyeje kama serikali ifanye iweke nani?
Mnawasaidiaje? Kwa mfano, kuna mbunifu anaitwa aliye kutengeneza gari.
Sawa.
Hiyo gari ambayo haitumii umeme, si ndio?
Sawa. Sawa.
Masud ametengeneza gari ambayo haitumii umeme, haitumii mafuta, inatumia umeme.
Ndio. Umeme. Sawa sawa. Ndio.
Gharama alizozitumia kwenye kutengeneza ile gari ni kubwa mno. Kwa ukiplace kwenye soko unaona kabisa haiwezi kushindana kwenye soko. Nyinyi sasa kama serikali na tume ya kuwasaidia hawa wabunifu sasa hizi bidhaa zao sio tu ziishie kwenye kutengeneza, wabuni waishie hapo hapo, na I mean mna lengo pia kutaka wauze ili na sisi kama Tanzania toke masomaso kwamba tuna vitu tumetengeneza kutoka hapa kwetu vya kibunifu, tunatumia bidhaa za nyumbani.
Yeah. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Mnawasaidiaje hawa ili bei zao sawa ziwe competitive hapa, iwe ni kwenye materials, iwe ni kwenye nini, mnawasaidiaje? Kuna sera zipi ambazo zimetengwa au zipo kwa ajili ya kuwasaidia wabunifu wa aina hiyo?
Ndio maana nikasema cha kwanza kabisa serikali inaweka mazingira wezeshi, kwa sababu serikali haifanyi kila kitu na serikali haifanyi biashara. Lakini hizi bunifu sio nini, tuseme sio sadaka, sio sadaka lawe. Hizi bunifu ni biashara. Ndio maana tofauti yetu na Marekani au Kenya, kwa maana ya kwamba sekta binafsi inaangalia fursa. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni ipi hapo? Kwa maana ya kwamba sekta binafsi inaona kwamba ubunifu hii ni biashara. Kwa hiyo serikali ikishaweka zile nani, ikishaweka zile gharama za mwanzo zile, hii ije iwe bidhaa. Tofauti na Masudi alibuni mwenyewe, akaweka pesa zake mwenyewe. Lakini ubunifu huo huo kuna mtu yuko pale chuo cha usafirishaji taifa NIT, serikali iliweka pale fedha, akatengeneza nani gari kama hiyo na akaionyesha na video ziko kwenye mtandao.
NIT.
Point ya msingi ni ipi ninayosema hapo? Ni kwamba sekta binafsi wakiona, wanajua hii ni biashara, wanaingiza pale mitaji yao.
Kwa nyinyi hamna habari.
Sasa no, sio hatuna habari. Vipaumbele ni vingi. Cha pili, wafanya biashara hawezi kuja kuchini, wanaogopa riski hii. Ndio maana serikali inaweka hapa, haitoi mkopo, haitoi, inatoa pesa bure, mwega, grant, si ndio? Kusudi vijana hawa wafanye nani zao zije zionekane hapa. Sasa tofauti iliyopo ni kwamba sisi nani yetu, sekta binafsi yetu bado iko changa. Ndio maana kwa mfano hii CRDB ilivyokuja, tunasema sisi tumeanza mazingira yameanza kuonekana. So sekta binafsi wanakuja kuwekeza. Na sekta binafsi na CRDB ilivyokuja hafanyi biashara. Ndio maana anasema hatoi interest.
Hivi serikali haioni fursa kwenye hizi biashara? Kwa maana kama wawekezaji wanakuja, wanawekeza, wanafanya biashara, wanapata. Serikali haioni fursa sasa kama hii ni sehemu sasa ndio ya kutengeneza labda kodi, ya kutengeneza biashara, kwa sababu kama COSTECH ikipata sera au uwezo wa kufanya hivyo, manake ina uwezo wa kugenerate income ambayo ina uwezo wa kumsaidia huyu peke yake wa kwanza kama sehemu ya biashara, lakini kuwasaidia wengine kupata mtaji wa kuwasaidia wengine wanaokuja.
Sasa
Haiko kwenye view hiyo. Yani kwa nini sio kwenye view hiyo?
hasa ikiwa kwenye view hiyo, kama ulisikiza nani hotuba ya mama Mheshimiwa Rais wetu, Nafikiri miezi mitano sita iliyopita alisema categorically kwamba serikali haifanyi biashara. So kama point ni kwamba leo tukianza kufanya biashara hiyo, ina maana hawa sekta binafsi tumeshauzuia.
Haiwezekani kufanyika kwa pioneer, yani jamani, sekta binafsi haioni fursa. Lakini sisi kama serikali tuna pioneer, tunaona fursa hapa. Kwa tuwaanzishie, tutakapofika sasa watakuja wenyewe kujaa baada ya kuona kwamba faida serikali inapata.
Na
Yani kupioneer wenyewe hawaoni, lakini at least serikali mnaona.
nimekubali na wewe. Ndio maana nikasemaje, tunakwenda kwa hatua. Sasa hiki anachofanya CRDB pia serikali imekiona. Kwa sasa hivi tunatengeneza pia revolving fund kwenye ule mfuko wetu wa COSTECH ule ambao tulikuwa tunatoa fedha kwa ajili ya utafiti na ubunifu kama Mwega.
Okay.
Sasa hivi tuna component ambayo tutatoa fedha kama mkopo sasa, kwamba kwa hawa wanaosaidiwa kufika sehemu hapa, tunasema sasa nyinyi mmeshafika level ya kukopa. Kwa kama bado benki inaogopa kukukopesha, sisi COSTECH tutakukopesha sasa ili uendeleze.
Ili uendeleze.
Kwa sababu hata vijana sio wote wanahitaji kwamba wawekezaji wawekeze ndio watoke. Kwa mfano nimesema kwa mfano kama hiyo Hakika Fertilizer hajapata uwekezaji. Ni hizi fedha ambazo amepewa na COSTECH na zingine ameomba sehemu zingine, mwisho akasema mwenyewe.
Sawa sawa. Mi ninao wabunifu wengi hapa na marafiki zangu naona wanakuja.
Nini?
Kuna ndugu yangu anaitwa Gades Mangana yuko huko Kimara Kimara huko.
Sasa ndo hii elimu ambayo
Naam.
Naye pia ana
ametupa
Ameipata elimu ya msingi.
concern zake. Tukipata time kubwa tutapata fursa ya kuzungumza,
msingi.
Naam.
lakini nilikuwa natamani nipate simu hata mbili ili uweze kurespond kwenye simu hizo.
Karibu.
Ni kupitia 0653231352, 0653231352. Kama una swali kuelekea kwa Dr. Amos Nungu au una concern jambo lolote ambalo linahusu masuala haya ya ubunifu pamoja na teknolojia IT kwa ujumla, mkurugenzi mkuu yuko hapa Dr. Amos Nungu, unaweza ukaelekeza jambo lolote kwake. Na kwanza ni huyu. Habari? Yes, habari.
Habari.
Salama, nani uko wapi?
Kwa majina naitwa Hussein, nipo Mbagala, Dar es
Hussein kutoka Mbagala, Dar es Salaam, karibu.
Salaam. Ningependa kumuuliza hapo mheshimiwa kwamba kwa vijana wenye vipaji vyao wenyewe binafsi,
Rejea swali lako vizuri. Vijana wenye
kwa vijana wenye vipaji vyao binafsi, wenye vipaji vyao ama ubunifu wao,
kuwa specific sasa, ubunifu wa nini, vipaji vya nini, ili tuweze kuelewana.
ubunifu wa kitu chochote kile, ubunifu labda wa biashara, ubunifu wa kama hivyo magari, wanasaidiwa vipi na serikali kuwezeshwa labda kwa kupewa mikopo ili waweze kuendeleza vipaji vyao? Unakuta mtu ana kipaji lakini hana uwezo wa kuexpress, hana uwezo wa kukiendeleza kwa sababu hana mtaji wala hana pesa.
Haya, asante. Tutapokea simu after tutarespond, tutazirespond kwa dakika hata 5 hivi, lakini huyu kwanza amezungumzia vipaji vya biashara. Sasa sijui kama tunazungumza kuhusiana na hicho. Sisi tupo hapa kwenye teknolojia zaidi na sayansi. Na huyu mada yake tutaitafuta. Akajitafutia. Haya, 0653231352. Nataka nipokee simu moja ya mwisho ambayo itakuwa na swali kuelekea kwa Dr. Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa tume hii ya sayansi na teknolojia COSTECH.
COSTECH.
Tunayo hapa. Haya. Hello?
Halo,
Yes, nani uko wapi?
hii ni sauti ya kapteni wa Saundi Ngosa Mtanzania, jezi nambari 925 mgongoni, Buguruni Mtani Ngedela na akilisha.
Haya, karibu sana.
Kuna kitu nataka nimuulize mimi mheshimiwa hapo. Kuna vijana ambao unakuta kijana ana wazo, lakini ile wazo kidogo inakuwa ipo nje na teknolojia, na maana teknolojia inakuwa iko mbele kuliko wazo lake. Je, vijana kama hao wanawasaidia vipi ili kusudi asimkatishe tamaa, amuelekeze vizuri ili kusudi aendane na teknolojia?
Sawa.
Swali langu ni hilo tu, kapteni na chao.
So, wazo la kijana liko mbele kuliko teknolojia. Wazo liko mbele zaidi ya teknolojia, na teknolojia iko nyuma kuliko wazo. Nataka nijue hiyo ni wazo gani pia, at least utoe mwanga wa hiyo project ambayo iko nyuma, iko mbele zaidi ya teknolojia. Kapotea. Haya. Mkurugenzi, ukiweza kurespond kwa hayo mawili.
Yeah, kwa haya mawili nikianza na lile la kwanza. Sorry. Yeah.
It's okay.
Anaomba uwezeshaji. Ndio msingi pale, na basically tuna ile nini, Tume ya Uwezeshaji ya Taifa, NEC, National Economic Empowerment Council, kama tumesha kuisikia. Wale wanafanya uwezeshaji ambao ndo hii mitaji hii kwa ajili ya biashara.
Okay.
Lakini au mitaji inatolewa na mabenki, hizi financial institutions. Sasa tunapokuja kwenye COSTECH kama tulivyokuwa tunaongea hapa, tunalea hayo mawazo ya kibunifu, si ndio? Tunatoa usaidizi, na usaidizi ule sehemu kubwa fedha ni kitu cha mwisho, kikubwa ni ile guidance.
Guidance.
Na sehemu kubwa hiyo ni kuwakutanisha na taasisi husika. Ndio maana nimekuambia mtu ana shida, ana ubunifu wa umeme, tunampeleka TANESCO. Mtu ana formula yake nzuri ya madawa, tunampeleka kwa mkemia mkuu. Na hizo huwa ukimpeleka huko fedha haihitajiki. Sehemu kubwa alikosa nafasi ya kutambulishwa. Ndio tunafanya. Kwa hiyo mwishoni kabisa ndo tunatoa fedha pale inapohitajika. Sasa na ile sio mtaji. Ndio maana mtaji ni biashara. Sasa hiyo kuna miongozo mingine, lakini hawa wanaotaka nani usaidizi wa namna hiyo wa bunifu zao huwa tunakaribisha. Lakini cha pili, huyu wa Buguruni alisema wazo lake liko nje ya teknolojia. Maana tumeongelea ile nini ile ukumbi wa buni ambazo ziko nyingi, tunazilea karibu nchi nzima. Zile kumbi za bunifu zinasaidia watu kuchuja hayo mawazo yao, kwa sababu point ni kwamba kama nilivyosema, kuna ubunifu mwingine ni mzuri kwa ajili ya maonyesho, pia kuna wazo zuri kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mtu akija na wazo lake, huwa mojawapo ya program wanayomfanyia kwenye hizi kumbi za bunifu, wanamwambia ili wazo lako mwisho wa siku ni nini? Sasa tunasema ni ubunifu wenye tija, si ndio? Hebu tuangalie unataka kumuuzia nani? Fine service yako unataka kumuuzia nani? Sasa huyo mtu tunakupa nani? Tunakusaidia kutengeneza dodoso, uende huko mtaani uulize watu wako tayari kununua hii huduma yako.
What is the opposite of
Sawa.
Kwa hiyo wanachuja ile wazo, mwishoni wanasema linafaa au halifai. Kwa hiyo tumkaribisha hata huyu hapa atembele hizi kumbi za bunifu, sababu Buguruni sio mbali. Kama kule Buguruni hakuna, aje pale COSTECH kumsaidia kulichambua kwanza.
Okay.
Shida tu ni kwamba vijana huwa akishakuwa na wazo anaamini tayari anatakiwa apewe fedha. Sasa akija ukimwambia hili sio la fedha, anaona kama hujamsaidia. Lakini fedha huwa ni kitu cha mwisho kabisa.
Okay.
Naam.
Fedha ni kitu cha mwisho.
Mimi wewe tushaikuwa na wazo, tukaona serikali inataka kutuonea.
Umesikia? Wewe inawachelewesha.
Kuwaibia.
Sasa ndo hapa alivyozungumza mkurugenzi amenifungua akili. Unabuni gari ambalo linatembea taratibu kuliko Sorry mbunifu. Sijadhamiria. Samahani limenitoka.
Na nitoe
Lakini unailaumu serikali kwamba haijasoma. Lakini gari lako linatembea taratibu kuliko.
alafu karibu nafasi moja ndogo.
Ifanyeje? Ndio.
Kuna tumesema nani, kuna utundu, si ndio, na ubunifu. Tuje mfano mzuri nani, hii magobore. Tunajua yapo, si ndio? Sasa mtu anatengeneza gobore kwa ajili ya nini? Ni mfano tu, sawa? Mteja wake ni nani? Sawa?
Wagobole.
Fact.
Wa gobore. Sasa huyu mtu wa gobore, serikali ikisikia kuna mtu sehemu fulani anatengeneza gobore, serikali ikienda wanasema kumzuia, tunasema serikali inazuia
Kuzuia vipaji.
Ubunifu.
vipaji, ubunifu. Lakini serikali isipojishirikisha pale, ina maana kesho ile gobore litaenda mtaani, litakuja kudhuru wewe. Kwa hiyo pale sio kwamba wanazuia.
Gobo nakuja kutoa bomu huko mbele.
Tungetamani, sawa, huyu mtu anaweza gobore, si ndio? Ana kipaji, aje COSTECH, tumpeleke Nyumbu, Mzinga, tumuunganishe.
Vipaji.
Na hiyo ndo concern ya Watanzania. Yaani wanatamani kuona hawa watu wenye vipawa tofauti tofauti watumike vizuri ili nchi iweze kujitengenezea watu wake wenyewe wabunifu na waweze kutumia bidhaa zao
Sana. Wazo zuri sana. Sio sasa.
Na
za ndani zinazotokana na bunifu zetu.
Na nilivyomuelewa hapa mkurugenzi, kwa bahati mbaya sasa hii mentali sasa nazungumza na kijana wewe mwenzangu mwenye akili kama nashukuru.
Ndio? Kwa dakika moja tutakushukuru.
Tuwe wepesi tunapoenda kushauriwa, kushaurika. Unaweza ukawa ulikuwa mbunifu wa ndege, lakini ndege yako inapamba kama. Ni kweli imeruka imeachana na ardhi. Ni kweli umetengeneza ndege, lakini ndege yako inaruka usawa huu.
Kisa mgonjwa wewe.
Sasa ukifika kule wakakwambia kwamba kuna fursa kwenye kilimo, sasa hivi tuna BBT, watu watataka umwagiliaji. Sasa wewe kwa sababu una akili, utundu wako tengeneza, serikali inanamishami kwenye kilimo na ndoto ya pilot.
Hamisha. Hamisha.
You be serious. Ndege yako inapaa hapa. Nani apande? Uze wapi?
Lakini unasikia Mansur, mkurugenzi nafikiri amezungumza mambo ya msingi ambayo
Tunakushukuru sana Dr. Nungu Amos.
Sana.
mimi nasema tu ni wito sasa mkurugenzi atatoa, naamini kwa vijana hasa wenye mawazo, wenye utundu, ili wajue hatua gani ambazo wanataka kuchukua, wanafikaje pale COSTECH, wanamuuliza nani, itakuwaje, wanavyopokelewa na vitu kama hivyo.
Karibu sana.
Karibu mkurugenzi.
Nashukuru. Kwanza niseme huu mwezi wa 4 tuna ile wiki ya ubunifu ambayo tunafanya mikoani kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituelekeza, tunatekeleza. Mwaka jana tulifanya, mwaka pia tunafanya, lakini tutakuwa Dodoma nafikiri tarehe 20 mpaka 28. Kwa vijana waje waombe kupitia COSTECH, kupitia wizarani moja kwa moja, kwenye website zetu tunapatikana. Kwa hiyo ni fursa moja hapo. Mwezi wa 6 tuna nini conference, mikutano ambayo tutafanya hapa na Mwalimu Nyerere hapa. Ni wa wiki nzima, sawa.
Sawa.
Pia tunafanya ni sayansi na teknolojia na ubunifu, tutakuwa pia na maonyesho. Lakini kikubwa zaidi tunaendelea kuboresha nini huduma zetu. Kwa inawezekana kuna sehemu kama kuna mpungufu tunapokea, lakini kikubwa ni kwamba kijana aende kwenye website yetu atatufikia, aje physically atatufikia, lakini tunatamani sana kwamba vijana, kwa sababu ndo taifa la leo sio la kesho, na wapo wengi Tanzania. Kwa hiyo twende nao sambamba. Tunapokea ushauri, lakini pia kikubwa ambacho mnajifunza vijana, kwa maana ya kwamba kwanza tunaamini huu ubunifu wetu ndo super. Ukimshauri anaona kama unataka kumuibia wazo lake, lakini fursa zipo nyingi. Na mimi niseme hii CRDB kuanza sasa hivi kuja kusema mimi nawekeza kwa vijana hawa, na amesema ni endelevu. Pia vijana sasa tusiwe na ule ubunifu wa kukwepa kulipa mikopo, sababu anabuni katika lengo kwamba nitafute mianya ya
Ya kutokurudisha.
kurudisha, inavunja imani. Lakini ukiangalia mwezi uliopita kulikuwa na mkutano kati ya Tanzania na EU, Umoja wa Ulaya. Walitoa fedha CRDB, wakatoa fedha NMB kwa ajili ya vijana na kina mama. Kwa fedha zipo. Shida ni kwamba ile wazo lako lina uwezo wa kuwekezwa. Hiyo ndio changamoto ipo hapo.
Tunakushukuru sana Dr. Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Tanzania. Asante kwa kuwepo hapa. Tukipata nafasi wakati mwingine tena basi tutakuja kuzungumza. Nataka nikutanishe na wabunifu alafu tuje tuzungumze. Yaani wewe na wabunifu ni bato. Nataka hiyo bato pamoja.
Wabunifu watu
Sawa.
Hawa watundu na wabunifu. Yaani tutawachukua watundu au wabunifu.
Sawa.
yale magari.
Sawa.
Vyovyote iwavyo.
Mentality yako imebadilika.
Mansur, lakini pia mkurugenzi atusaidie kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana eh? Maana siku hizi vijana wako huko sana.
Huko sana, yes. Alafu jambo muhimu kweli.
Wala tusaidie pia eh.
Kwenye mitandao ya kijamii tupo, bahati mbaya hapa sina zile tag, lakini ukienda kwenye website yetu wataipata yote ile.
Tagline.
Okay.
Na basically pia tuna ile nani YouTube channel.
Okay. Ambao wanaweza wakaingia pia kwa COSTECH ya YouTube channel.
Pia tunayo. Unaweza kaingia pia COSTECH pia. Kwa hiyo
Okay.
Aya, tafuteni COSTECH kwa najua mtaipata tu, COSTECH Tanzania nadhani.
Lakini hiyo mechi naisubiri.
Au ha?
Hiyo mechi naisubiri.
Hiyo mechi anasubiri na wabunifu
Hiyo mechi ya wabunifu na wewe.
Itatusaidia kuna nini kuelimisha zaidi.
Tutengeneze tu, tuelimishe, lakini tutengeneze jukwaa zuri la pamoja kwa sababu
Kuelimisha zaidi.
La kuwasaidia pia wengine ambao unaweza kukuta kuna mtu kwamba ni mtundu akafikiri anaonewa.
wabunifu siku hiyo watakuwa wengi. Ni naye hapa mtundu wangu mmoja, yupo na anasikiliza saizi, yuko Kimara.
Tundu. Una gari?
DJ 45 King, unatupelekaje?
What is the opposite of propaganda?
The opposite of propaganda,
Unamsikia 45 lakini?
Nashukuru sana.
it
Asante sana.
is proper Kenya, proper Kenya, proper Tanzania, proper America, proper Juba,
Yes. Wow. Hey. Eh?
proper Tanzania, proper Rwanda.
Yes. Hey. Yeah. Mazee nilipatana na Udem akanishow hakuna ma MC wakali. So nikampeleka Decimal akapatana na Punet, alafu Musyoka akanipea hii track, twende kazi. Rasha mi mkali, nilianzaga mziki tuna na kitali, akashikanisha basi tuna dakitari, si unajua presha na kuwaga dakitari mtaani, mi ni ordinary, si wa getikali, boss mi mnare.